Hello my good people, mko aje? How are you? Unaendelea aje? Me I'm okay, I'm fine and I'm here for you, I thank God. Mi hata niko na furaha, siku imenipeleka vizuri. I don't know what about you. Siku inakupeleka aje? How is your day? Me I'm good, I'm okay, I thank God. Na naona God is on our side. Hata kama wachawi wanatuzingira, hata kama wachawi wamekuwa wengi, but God is on our side. Vile mnaona mambo inatendeka, vile mnaona mambo inaendelea, Mungu ako na sisi. Mimi niliwaambia jana na kabisa nikawaambia kuwa Charles haezi rudi kule kwa kina Bravo. Charles haezi rudi kwa uchawi tena. Charles aliamua na akaamua. Ndio ile unasema tu ukishaamua umeamua. So Charles yeye aliamua na kabisa na akajitoa kwa uchawi. Akaamua acha mimi niende nikatoke kwa hii upuzi, toke kwa hii ujinga, maana hata hainisaidii. Akiwa huko hata yeye akikuja alituelezea, walikuwa wanataka kumtumia ili aweze kuua Senior Dave. So hata yeye hakufurahia. Akiwa pale hakuwa na raha na akaamua kujitoa na akaamua kujitoa kabisa. And that's why even yesterday I told you that Charles will not go back to Bravo. Hawezi. Hata wafanye aje hawezi. Na hatuwezi anza kujipiga kifua tukasema kuwa yes, Charles amemdefeat Bravo, Charles amedefeat everything. No. It's all about God. Ukiamua kabisa na ujitolee kabisa na useme now I'm coming back to God and I'm okay, unaacha everything, utakuwa unaishi vizuri na nobody, hakuna mwenye atakutingiza hata kama ni nani. So that's why tunaona vile Bravo ameenda kuhonga pale pesa, ameenda kupeana pesa, maana yeye anafikiria kuwa money is everything. Money is not everything. Yes, sometimes tunaweza sema money is everything. Maana yes, ukiwa na pesa at least you are okay. If you want something you get. If you unataka tu kile chochote ambacho unataka you just get because you have money. Yes, that's what Bravo thinks. But hii imempata offside kabisa. Maana yeye alikuwa akiulizwa tu anything, alikuwa tu anasema pesa sio shida. Akiulizwa utawezana na gharama ya hii mambo, yeye akili yake ilikuwa ina knock kwa pesa, na anasema tu pesa sio shida. Akili yake tu ilikuwa ina lead tu money, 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 money can buy everything. But now you see even Mafingumu, all of Mafingumu's team walikuwa wamemtoka Bravo kabisa. Maana they believe and they think that it's through Bravo that mambo mengi pia wao yanawapata. Hata jana mlisikia vile Bravo alikuwa huko kwa mchawi mzee huko, mlisikia akiambiwa kuwa wewe ndo ulimleta Charles hapa. After kumleta hapa akajua everything about us, na unaona hadi kule msitu wangu umechomwa, vitu zimeharibiwa, na akaambiwa you must pay for this. And I'm here telling you that yes, Bravo must pay for that one. Na in that process of paying for that one, it will be our happiness kama sisi. Sisi tutafurahi, hatuwezi lia. Maana si mtu ambaye unaweza sema ni mtu wa maana. Ni mtu ambaye ameishi kutumia uchawi, kunyanyasa watu. Ni mtu ambaye ameishi kujiona kuwa yeye hakuna lolote, hakuna chochote kitakachomkuta. Mtu kama huyu si mtu mzuri. Ukipatana na mtu ambaye Anakaa tu chini, anafikiria kuwa yeye haezi patwa na lolote ama chochote. Mtu kama huyo hapana. Maana we live in this world, hata sisi tunaishi tukisema kuwa nothing can happen. Ndio ile tunasema hata tunalala, ni ile tu tunaweka tu amani kuwa acha tulale, tutaamka. And we even plan for tomorrow, which we don't even know kama tutafika, hatujui kama itakuwa aje. Yes, ni imani tu tunaweka kuwa we pray God na tunaamini kuwa we will push on. But the reality is that you never know what will happen tomorrow. Tomorrow is not promising. Anyway, mambo ni mengi na mnaona tu even the way things are happening in this world. Things are running very fast. Mambo inatendeka si mambo mazuri, ni mambo maovu. Leo ukilala hapo, kesho unaamka kustukia hili. The same same things zenye zina happen in Senior Dave's life, it's also happening to many people. Si eti ni kwake peke yake, ni maisha iko hivyo. Niliona hadi wengine walikuwa wamesema, ah, mimi hata nishaogopa sasa hapo Kenya ni kama si kuzuri. Hapana, it's not that ni hapa tu peke yake, it's all over. Na si eti ni huko kwa kina Senior Dave peke yake, venye nilisikia wengine wakisema, oh, sasa Senior Dave wewe toka hapo, ama hiyo mtaa toka hapo, ama kabisa uende hata kwingine. Ni kila mahali, every place iko na challenges zake. Anaweza toka pale eti amehama kabisa, ametoroka hizo shida, na ukapata hizo shida zimemwandama hadi mahali anaenda. Na unajua ni ngumu sana kutoroka shida. Unaweza toroka shida ambazo ni kidogo, ukitoroka ukifika uende upatane na zile ngumu. Ndio wanasema unatoroka chui unapatana na simba. So hatuwezi anza kusema oh, ama fanya hivi fanya hivi. We only remain in prayer. Ni tuombe the same way tumeomba hadi mmeona Charles anaenda kuibuka kuwa mshindi. Charles haezi tingizika na nguvu za wachawi. It's the same way we are supposed to pray for Senior Dave. Yeye pia asimame, asimame firm, apate that courage and firmness of doing the things. Maana things are many. Mnaona mambo ni mengi, watu wako na shida, kila mtu ako na shida zake. Unaona kama huyu mzee mwenye amekuja kwa Senior Dave, yule mzee wa jana, huyu mwenye walikuwa sanitized na bibi yake. That mzee pia yeye ako na shida zake. Ukimuona pia yeye ako na shida zake, na ukiziangalia ni kama ni shida zingine hata ukipewa huwezi beba. Maana hata yeye hadi anaulizwa, anafika mahali anasema, ah, mimi sasa hata sijui. Labda yeye ndo atasema na huyo mtoto wake. Maana unashindwa kueleza. Unaulizwa tu wewe hata hukuwahi ona, uwezi unawezaje ona sense kwa mtoto wako and your wife. Hata wakikaa pamoja wakicheka, wewe huwezi kaa chini uanze kufikiria kuwa hao watu wataweza fanya hilo tendo kabisa ama wataweza kuwa kwa mapenzi. Something like that cannot come into mind. Ndio maana hata huyo mzee hakukaa chini akafikiria ama akaona hawa mbona wako close hivi, mbona hivi, mbona hivi. Hakufikiria hivyo. Maana yeye aliona ni kama anaona mtoto wake na bibi yake. So that's why mi nawaambia kuwa in this world challenges are many. Shida ni mingi, na kila mtu akikuja hapa aanze kueleza shida zake, hata utaona ah, ili zangu ni better off. So ni tuzidi kuombeana, tuzidi kujuliana hali, tuombeane, tujuliane mema na mambo itaendelea vizuri. Anyway, kama huja subscribe fanya hivyo, subscribe for me, like, share, tuendelee kuwa pamoja.